Hadija Safi Juma ni binti wa miaka 15, ni mtoto wa kwanza kwenye familia ya Safi Juma. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya sekondari Ndono iliyopo mkoani Tabora. Yeye ni miongoni mwa wasichana sita ambao watakwenda nchini Ethiopia kwa ajili ya kuwakilisha Tanzania katika kongamano la TEHAMA kwa mtoto wa kike tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2019. Binti huyu alifanikiwa kufaulu vizuri katika mtihani wake wa kidato cha pili mwaka 2018 baada ya kupata 1 ya point 7, hivyo kuingia katika shindano ambalo limemfanya kuwa na wazo la kutengeneza application itakayoweza kumsaidia mama mjamzito kuhusiana na afya ya uzazi na kumpa taarifa ni wakati gani anatakiwa kwenda clinic ili kuweza kupata huduma. Karibu kuweza kutazama exclusive interview. Jina langu ni Malongo Mbeho.
Historia yangu kiufupi, yani kilichopelekea mimi mpaka sasa hivi niwe hapa ni baada ya kufanya mtihani wa kidato cha pili na kutokana na matokeo ya 1.7 kwa kupata A8. Baada ya hapo then tulivyofika form 3 tukachaguliwa kwamba kila mkoa inabidi watoe wanafunzi 8 ambao wataenda kushiriki mashindano kitaifa ya TEHAMA. Then sisi kwa Tabora tulitoka wanafunzi 7 tukakutanikana pale UDOM, chuo kikuu pale cha UDOM. Baada ya hapo tuliendelea na mashindano na baadaye ikatakiwa kila mkoa baki mwanafunzi mmoja. Kwa wale 7 mwanzo wakarudi. Then wale 6 wakarudi, nikabaki peke yangu na mikoa mingine. Kwa ujumla tukawa wanafunzi 31 nchi nzima. Baada ya kubaki 31 tukaambiwa kwamba tuendeleze, manake kwa mimi nilitoa application au program ambayo itakuwa inasaidia mama wajawazito, yani afya yao kiujumla, ambao watakuwa wanaiona katika simu zao. Sasa 31 wakachaguliwa ambao wengine tena 6 ili kuweza kuiwakilisha nchi katika mashindano ya wasichana na TEHAMA nchini Ethiopia. Baadaye ikabidi niende nyumbani kwa ajili ya kutengeneza visa. Tulivyofika nyumbani, baada ya kutengeneza passport kila kitu, najiandaa kurudi tena shule. Baba alipokea simu kutoka kwa katibu mkuu wa shirika UCSAF ambao ndo linasimamia mashindano na kuambiwa kwamba mwanae, yani mimi nimechaguliwa kwa mwanafunzi wa kwanza ili kuweza kuiwakilisha nchi kabla ya wenzangu katika mashindano mengine ambayo yatadhaminiwa na UNESCO pamoja na Facebook.
Okay, na mlipokwenda Dodoma, maana mlitoka wanafunzi 7 mkoa wa Tabora, si ndio? Baada ya kufika Dodoma, mashindano yalikuwa yanahusu nini?
Tulipofika Dodoma tukaambiwa kwamba hapa tunajifunza TEHAMA, jinsi ya kutengeneza program au application. Kwa hiyo tukaendelea kujifunza kwa siku moja. Siku ya pili tukaanza kupewa saa mtihani. Unapewa tu mtihani, unaambiwa ingiza katika kompyuta kitu fulani. Kwa hiyo ile tunakaa kama group. Nadhani walimu wenyewe walikuwa wanaangalia mtu ambaye alikuwa anashiriki, labda anatoa idea ile ambayo inasaidia kitu fulani. Baada ya kukaa kama group ndo baadaye tukaambiwa kwamba kila mtu utoe idea yako ambayo unadhani katika jamii yako na kuzunguka kuna tatizo gani labda, na uje na kitu ambacho kinaweza kulisolve hiyo tatizo. Na kila mtu alitoa idea yake, lakini kwa upande wangu nikatoa idea ya afya ya kina mama. Yaani wamama wengi wanajifungua njiani, hawajui mambo gani ambao hawatakiwi kuyafanya wakiwa wajawazito hivyo. Kwa hiyo baada ya hapo tukaambiwa tutengeneze katika ndani ya kompyuta ili hiyo application iweze kurun katika simu, mtu aweze kuitumia. Ndo tukaanza kuitengeneza. Baada ya hapo ndo wakaanza kuchagua washindi.
Okay, una miaka mingapi?
Miaka 16.
Miaka 16. Uligunduaje ama ulibaini vipi kwamba labda kwenye jamii kuna tatizo la kina mama kujifungua katika mazingira magumu?
Hiyo shida au hiyo tatizo haipo maeneo ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo nilivyokuja huku katika kipindi ambacho nipo form 1 ndo nikaanza sasa kuanza kujua changamoto za watu ambao wanaishi vijijini. Kwa vile nilikuwa bado sijawahi kuishi kijijini, nilivyokuja huku ndo nikaanza kuona ni vitu vigeni na nikaanza kuvinote somewhere, nikaa naviandika. Mwisho wake baadhi ya watu walikuwa wananiambia havina faida, lakini mwisho wake ndo nikaona kwamba kuna faida yake baada ya kule UDOM kuulizwa kuna changamoto gani maeneo ambayo yanakuzunguka.
Nikagundua kwamba kuna changamoto nyingi sana kwa kuhusu wamama, maanake wamama wengi hawajui dalili za hatari, yani na ukichangia kwamba japokuwa hospitali kwa hapa, hospitali ipo karibu, japo wengine wanakaa mbali, hospitali ndo hii moja kwa hii kata, japo wengine wapo mbali, lakini hawa wa karibu wanashindwa kwenda hospitali, pengine hawaoni umuhimu wake, na wale ambao wapo mbali yani wanakuwa hawapati huduma za afya. Ndio maana nikapata hiyo idea niweze kuisolve katika jamii.
Mmefundishwa darasani ama ni wazo tu lilikuja kutoka kichwani?
Hapana, hatujawahi kufundishwa darasani labda kuhusu haya matatizo, bali nilivyokaa hapa kwa hiki kipindi cha miaka 2 ndo nikagundua kwamba shida ndo ipo katika hiki kijiji, wala darasani hatukuwahi kufundishwa hilo jambo.
Ilikuwaje sasa wakati wa kuwasilisha na wazo lako likawa kubwa?
Mimi kama mimi nilipofika pale nilielezea kiufupi tu jinsi gani hii application yangu inaweza kusaidia kina mama. Manake yani kwa mfano kama mama akiwa anatumia application anao uwezo wa kujua, manake itakuwa ina kama notification hivi, itakuwa inamkumbusha kwamba siku fulani inabidi niende clinic. Manake akishahudhuria sana clinic kule ndo atakuwa anaambiwa labda siku fulani au katika siku fulani hivi inabidi uweze kuwa karibu na kituo cha afya, manake unaweza kujifungua hivyo. Manake bila huyo mama kwenda clinic kwanza, hana uwezo wa kutumia hiyo application. Ina warning kabisa labda ushawahi kuhudhuria kituo cha afya, kama hujawahi manake nenda kwanza, then ndo utakuja kuifungua application yangu ndo uweze kuitumia.
Okay, hizo application imeshatengeneza au ndio mnaanza kujifunza kutengeneza?
Kwa kutengeneza tayari, lakini wamesema mpaka tukifika Ethiopia zile zitakazoshinda zaidi na kule, sijajua kama zikiwa tatu au moja, hizo ndo ambazo zitarushwa online kabisa. Yani kwa vile itakuwa online, manake mama yoyote ambaye atakuwa anahitaji kuitumia ataingia Google. Kwa mfano kama unavyotaka kujisajili Facebook, unavyotaka kujisajili WhatsApp, ndo atakavyokuwa anajisajili katika hiyo application.
Unaifanyia mazoezi ukiwa maeneo gani?
Kwa vile washindi sita tulipewa, kila mtu mmoja alipewa laptop moja. Kwa hiyo nikiwa shule maeneo yote yani nakuwa nafanya mazoezi, lakini hivi kipindi ambacho nimeenda nyumbani nikaamua bora nipeke nyumbani. Kwa hiyo nyumbani ndo huwa nafanyia sana mazoezi. Hata hivi nyumbani nilivyoenda nikajaribu tena kuitengeneza iwe na muonekano mwingine na kuongeza vitu vingine zaidi ili iendelee kuweza kukamilika.
Akili ya kutengeneza na kuweka muonekano tofauti unaitoa wapi?
Kwa vile tuliambiwa jinsi ya kudesign ni jinsi akili yako inavyokupelekea kudesign ndo jinsi unavyodesign. Kwa hiyo ukikaa na akili yako, ubunifu tu ambao unao wewe mwenyewe ndo ambao unakupelekea uweze kuidesign vizuri.
Okay. Ni kwa nini ukachaguliwa wewe peke yako kutangulia Ethiopia na watu wa Facebook na UNESCO?
Mi nafikiri kwa sababu ya representation, jinsi ya wewe mwenyewe unavyojiamini, maana yake katika wavokuwa wanavyofanya vitu ambavyo walikuwa wanavizingatia, walikuwa wanasema labda wanafunzi yoyote atoke hapa kuja kurepresent application yake. Kwa hiyo yoyote ambaye anaoweza kuvolunteer anaenda pale, jinsi utakavyoelezea na unavyojitoa wewe mwenyewe na unavyojiamini, nadhani ndio vitu ambavyo walikuwa wanaviangalia zaidi. Nikienda huko ninao uwezo wa kushinda, kama niliweza kushinda hapa na hivyo hivyo ninao uwezo wa kuweza kushinda huko huko hata zikiwa nchi 15 au ngapi.
Facebook na UNESCO kwa nini wamewaita wapi mashindano yao? Lengo lao ni nini?
Wanachotaka na wao wanataka kuona jinsi, maanake walisikia tu kwamba kama mtu unaweza kurepresent kwa nchi yako kwa uaminifu na kwa kujiamini, nahisi na wao wanataka waone jinsi gani unaoweza kuonyesha unavyojiamini na jinsi gani unaoweza wa kurepresent kitu au kuwasilisha kitu katika bara zima la Afrika na jinsi unavyojiamini wewe mwenyewe. Na mimi mwenyewe nyumbani jinsi nilivyotengenezwa na jinsi nyumbani wanavyoniamini kama shule inavyoniamini, ndo nahisi ndo kitu ambacho kinazidi kunipa mimi kwamba na mimi naweza.
Tumesikia kwamba utatangulia Ethiopia, lakini wenzako pia watafuata, mtakuwa jumla wasichana 6. Mnakwenda kufanya nini?
Tukiwa wasichana 6, manake tunaenda kwenye kongamano rasmi la dunia ambayo itafanyika Ethiopia. Lakini pia katika hilo kongamano wataangalia hiyo application ambayo ipo juu zaidi au na faida zaidi kuliko zingine. Sio kama zingine hazina faida, lakini ambayo itakuwa na faida nyingi zaidi ndio ambayo itaangaliwa, alafu washindi watapatikana. Lakini hao 6 wote tutakaoenda, manake tutaenda na application moja tu ambayo ndio hiyo yangu ya Afya Mama hapo. Ethiopia tukienda katika kongamano la kidunia, manake tutakusanyika wasichana kutoka dunia nzima. Ni nchi nyingi, yani kutoka nchi za dunia nzima tutakusanyika Ethiopia.
Wazazi walipokeaje hilo?
Kiukweli nyumbani walifurahi, na kikubwa zaidi walikuwa wanazidi kunipa motisha kwamba ninaweza na ninao uwezo wa kufanya jambo lingine kubwa zaidi ya hapa ambapo nimefanya. Yaani alichonisisitiza zaidi ni kwamba kujiamini na kufanya jambo nikiwa nina msimamo mimi mwenyewe na nifanye kutoka katika akili yangu.